Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.
Gapa TV, JPS TV Online of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Leo nipo na Edwin na naye tu kwa machache nazungumza naye mastori mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho pengine unaweza ukawa kabisa ulikuwa haukifahamu kutoka kwake. Habari ya kwako?
Safi.
Salama upo?
Ndio.
Nguvu ipo mia mia?
Sana.
Mambo yanakaza. Simu mbili kwa sasa, iPhone 15 na hiyo nyingine hapo ni Tecno.
Hii hapa ni Spark.
Ni Spark kama namba ngapi hivi?
Hii hapa Spark 20.
Laki ngapi? Laki 4, laki 3?
Spark ninunuaga zikinga zinatoka.
Laki ngapi?
Ilikuwa ni 4 ninunuaga kwa sani ndio ilikuwa ikinga natoka nikanunua lakini.
Laki 4. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba unatembea na milioni ngapi jumla hapa?
Hii natembea na uwanja. Hapa. Kwanza hii iPhone yenyewe ni uwanja mzima. Spark
Dala 1500 au
2000.
dala 2000.
15.
Spark laki 4, sawa. Ni viwanja tuseme hivyo. Kidogo tupo hapa kwa shughuli ambayo ni ya kuja kusukwa. Unasukwa wewe lakini pia nasukwa na mtoto. Ndo maandalizi labda ya kuelekea tarehe 31 au ipo vipi?
Hamna, mimi sinasukwaga kila kipindi tu. Zilifumuka na mtoto wangu huwaga anasukwa kila mara. Sasa sema tu tunakuja na ikutana na bona ane kwa mtoto, sio kwangu mtoto.
Mimi nilisema tarehe 31, sijazungumzia bonane. Si unajua tarehe 31 ina maana kuna matukio ambayo ni mawili. Upande wa Diki, upande wa Nyago. Ndo maandalizi haya au labda pengine ni maandalizi yetu ya hiyo sasa bonane.
Hapana, huwaga tu nasukwa kila mara. Japokuwa itakutana na yo tariki nani 31, lakini huwaga nasukwa kila mara.
Na tarehe 31 ya kwetu labda tunaishia na upande gani kati ya Nyago na Diki?
Mimi huwaga simbagui mtu, naenda popote. Yaani nitaanza kwa mmoja naenda kumalizia kwa mwingine.
Kwa tunaanza na nani?
Sijajua nitaanza na nani, lakini nitaenda kote.
Oh. Ina maana sehemu zote mbili una aliko.
Zote mbili nitaenda bila hata aliko nitaenda, si hela tu. Yeah.
Au kuna aliko ya sehemu moja na ndio ambapo labda unalenga kufika, lakini tu kwa kutokubagua unatamani labda kutangaza kwamba utakuwa popote.
Ambapo nishapewa aliko ni kwa Diki. Yeah, alimpaga mume wangu aliko na shemeji yangu Zonzi.
Ina maana kwa upande wa Nyago tunaweza tukasema kwamba kidogo ni kishingo upande kwa sababu aliko haijatolewa.
Amna, siwezi nikaenda sehemu kishingo upande, naenda kwa kuridhia kwa sababu naye pia ni msanii bora.
Lakini pia ukionekana labda unaenda pale bila aliko, mfano kwa upande wako sasa kimawazo, huoni labda pengine inaweza ikakupa picha mbaya au kwamba ameenda bila aliko, mfano amekuja tu amejileta, watu wakuzungumza.
Kwa gisi najua Nyago hajapana aliko. Hajapana aliko, naamini akipana aliko ataniletea.
Sawa sawa bana, hii hapa ni JPS TV, Gapa TV. Leo nipo na Edwin nazungumza naye kwa machache tu, mastori mawili kuhusiana na shule ambayo ipo mpaka sasa. Kikawaida hapa labda tunatumia shilingi ngapi kwanza kwenye kusuka? Jumla.
Jumla yani ni kufatana na msuko ambao utasuka. Yeah, kuna msuko 20,000, 30,000, 15,000, 10,000 hivyo na hivyo kuendelea.
Kwa mkubwa, kwa mdogo.
Kwa mkubwa na mdogo wote, yani ni kufatana na msuko ambao utasuka.
Sawa sawa. Kuna kipindi fulani mliwahi kutangaza kwamba mtakuwa na sherehe, sijui ni sherehe, sijui ni tukio. Imefikia wapi labda mpaka sasa kwamba mkitoka da mkija camp inafanyika?
Birthday.
Sijui ni birthday, sijui ni
Ilikuwa ni birthday lakini tuliahirisha. Kuna vitu unaweza kufanya kwa sababu yani kuna vitu tu watu wengi tena wa ndani walikataza kwa sababu tunaona hapa kambini kuna watu ambao hawana malengo na mume wangu, hawana malengo na mimi, wanaweza wakatamani siku kama ya nani ya birthday yake wafanye kitu kwa kuniharibia mimi au kwa kumharibia mume wangu. Na isitoshe kuna matatizo ambayo yalitokea kifamilia ndo maana kuweka
cancel. Na ilikuwa labda inatakiwa ifanyike tarehe ngapi mfano?
18.
18 za mwezi huu wa 12.
Ndio.
Kwa amkuahirisha labda kufanya kitu chingine ambacho labda pengine kinaweza kikaleta picha tu ya sherehe, labda wewe, yeye na watu wenu wa karibu mfano.
Tulikata keki tu nyumbani.
Kwa ikawa imeenda hivi.
Ya, tulinunua keki nyumbani tukakata.
Mkutaka hata kushirikisha ma TV, kushirikisha watu wengine.
Sio kila kitu cha kuita TV, kwani maisha yangu na
Sasa ukiniita mimi unaita TV.
wewe ni TV tu. Wewe ukija hivyo sumbe umeenda.
Sawa, kitu ambacho kipo mpaka sasa naamini kwa kiasi fulani umesema ukipewa aliko ya Nyago unaweza ukatokea kwenye sherehe, na mpaka sasa taarifa ambayo ipo rasmi ni kwamba kwenye sherehe ya Nyago mtu pekee ambaye kidogo anasimama kama ni Dogo Zuu. Ina maana kulikuwa na taarifa za kusema kwamba waliwahi kuwatafuta watu, sijui waliwatumia maaliko wakawa kama wanapuuzia, sijui kama wakawa wanadharau, wakavichukulia poa. Wewe kwanza, kabla ya kurudi nyuma kwenye sherehe ambayo labda pengine unaweza ukaletewa aliko kesho au kesho kutwa, uliwahi kutafutwa zamani labda kuja kwa mfano kuperform pale, tofauti kwanza na kuhudhuria sherehe yenyewe?
Hapana.
Kwa ukienda kwenye sherehe labda unaenda kama nani? Kama tu mwaliko ambaye anaenda na anaketi kwenye kiti au
Naenda tu nakaa kwenye kiti. Sherehe ikiisha mimi natoka.
kwa labda tusitegemee labda mnaweza mkapanda pale na bosi mkubwa mkawasabai watu kwa kuwapepea.
Hamna. Tutapanda kufanya nini? Atakayepanda pale kwenye stage ni Aratoni. Ndo ataperform yani.
Na After All Brand. Hapo hapo kwanza kwa Aratoni, ni kama Aratoni ndo amebaki mwenyewe, ila labda issue kwanza ipo vipi? Maana wasanii wenu kidogo wapo busy wengine.
Hamna, Aratoni hajabaki mwenyewe. Aratoni ndo yupo hapa kambini. Lux yupo dana yule Godfrey. Yeah. Ameenda naye kwa sababu si yule ana matatizo ya kuona sasa, na yule ni ndugu yake, Lux ni ndugu yake, ndo akaenda kumsimamia. Isitoshe Wizgenge naye alipata matatizo fulani. Yani matatizo madogo madogo, japokuwa ni madogo kwetu, lakini kwa upande mwingine ni makubwa. Yeah, alipata matatizo na sidhani kama anaweza akafika kwenye hatua ya kuperform pale.
Kwa issue ya Wizgengi, taarifa ambazo zipo sijui kama anafungwa, ni taarifa za ukweli au ni za uongo?
Yeah, amefungwa.
Mpaka sasa yupo.
Yupo kule.
Sawa bana, kitu ambacho kipo mpaka sasa natamani tukizungumzie ni kuhusiana na ngoma yenu ambayo mmeiachia na akina Uba Team Striker hii. Kidogo mnaonekana kama mfanyi sana promotion, na niliongea na Uba akasema kwamba watu pekee ambao wanatakiwa kuongeza nguvu kwenye kazi ni upande ambao unahusika na wimbo wenyewe. Kidogo kama mnakuwa mshawishi wasanii wafanye challenge, mashabiki, video yenyewe ndio hivyo, kama ipo ndani, kama bado haijashutiwa sijui. Hii labda ipo vipi kwanza, kuna vitu ambavyo labda vinawapotezea muda au mmeona tu mwachane nayo kwanza?
Hamna seti kuachana nayo. Kama ni challenge zinafanyika TikTok zinaenda kabisa challenge, na kuhusiana na ile nani, ile kazi haijaisha. Haijaisha kwa sababu kulikuwa kumebaki sijui take 2 au 3, tena msanii wetu akawa ameingia kwenye hayo matatizo. Sasa tuwezi tukasamanisha kazi na huku msanii wetu yupo kwenye matatizo.
Lakini yeye kabla ya kuingia huko alikuwa tayari ameshuti kama vipande vingapi mfano?
Yaani walienda Makere wakashuti kabisa. Wakashuti. Sasa kulikuwa kumebaki tu kama take 2 kwa sababu siku hiyo mvua ilisumbua sana. Muda mwingi ulikuwa ni wa kuegama kwenye mvua. Sasa muda wa kushuti ulikuwa ni mdogo sana, ndo maana kulibaki take nyingi.
Teki ambazo labda angezipiga na msanii mwenzake mfano Huba au Aratoni.
Yeah, yani kuna teki ambazo yeye angepiga na Uba, kuna teki ambazo sio eti kupiga na Ratoni, yani kupiga na wale ma video vixen ambao walikuwepo mle kwenye nani.
Sawa bana, hii hapa ni Gapa TV, JPS TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, like na comment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na Edwin, nafikiri unamuona na kipindi fulani hivi nafikiri ulikuwa haumuoni. Sasa hivi tumekutana naye hapa kwa machache tu. Issue ambayo ipo sasa na inasemekana ni kuhusiana labda na mahusiano. Na mimi pia kwa upande wako upo kwenye mahusiano na unaweza ukawa na chochote cha kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea au vinaonekana mtandaoni. Issue ya Spade na Chocolate sijui kama unaiona, waliwahi kuwa kwenye mahusiano na sasa hivi mahusiano ni kama amekata, inakuwa namna ya kuzungumziana sasa. Huu ni wakati wa kuzungumziana. Labda kwa upande wako ukiwa kama mtu ambaye yupo pia kwenye mahusiano, hii labda inakupa picha gani?
Mimi hapo sina comment yoyote. Sina comment yoyote.
Una comment ili labda kwa style gani?
Haya mambo mimi hayanihusu. Wanabebana wao na watamalizana wao. Yeah.
Lakini pia kwa upande wako, tukija sasa kwa upande wako, labda ikija kutokea kitu kama na hicho, unahisi kwamba kinaweza kikawa kizuri au pengine inakuwa sio nzuri?
Kutokea kwa kuachana na mwanaume
Unaachana na mtu mfano, alafu unaanza kurushiana maneno mfano, unaanza kutoa taarifa labda fulani nilikuwa naishi naye lakini alikuwa mfano anigharamie, na fulani mimi niliwahi kumgharamia hivi na hivi, nikamnunulia simu, nikamnunulia kitu fulani, nikampeleka sehemu fulani.
haiwezi katokea hivyo kwenye maisha yangu, wala mimi siwezi nikaachana na mtu. Niachane na mtu ndo yani tuwe kama maadui, hapana.
Kuna kuwa maadui na kuna kuhesabu vitu ambavyo labda pengine unaweza ukawa umevifanya au umefanyiwa.
Yaani mwanamke kama, yani tuseme kama upande wangu mimi siwezi niachane na huyo afu ndo niende nitoe madhaifu yake mbele ya watu.
Anakuwa anakupa mfano.
Hapana, siwezi nikafanya hivyo.
Kwa anaweza akawa amekosea kwa namna fulani.
Yeye hajakosea na hujui wale wanatengeneza nini. Saa Chocolate ni msanii, isitoshe nani Spedi ni producer. Kuna kitu anatengeneza. Yaani msichukulia yale maneno ambayo Chocolate anayoongea eti ni ya ukweli, hapana.
Ni uongo. Haiwezi kawa hivyo serious serious.
Yaani Chocolate ni mtu mzima vile anajielewa, hawezi akatoka tu au atoe mambo ya nani ya Spedi wazi, hapana. Ni kitu ambacho sio cha kweli.
Labda ikiwa kweli sasa tunawashauri nini kwa kumalizia?
Ikiwa ni kweli tu achane na mambo, na mshauri kama mwanamke, kwa sababu ameachana na Chocolate nani na Spedi, atapendana na mwingine, wataachana, atapendana na mwingine asiwe na hayo mazoea, lakini kwa gisi ninavyojua hamna kitu.
Neno lolote basi la kuambia watu ambao pengine wanaweza wakawa wanatutazama kwa muda huu, ambao labda pengine wanaweza wakawa walikuwa wanakumisi.
Anawapenda sana tu. Kwa sababu najua hakuna ambaye alimisi, tofauti na walikuwa wasubiri tu wanitukane kwenye comment.
Kwa hiyo naamini kwamba watakuja kukutuka.
Ya hiyo kawaida yao, kwa sababu waga wanakosa kazi za kufanya hadi waje kuni comment vibaya.
Sawa bana, hii hapa ni Gapa TV Online of course, JPS TV Online of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza lakini utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, bye bye.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.